4, 6, 6, 7, 8, 9, 10. Naomba umpe mhasibu ahakikishe.
Mwasibu na wewe sasa, maana hii vitu vinaenda kwa ushahidi. Na wewe hizi zimetoka huku, mimi sijapeleka mfukoni. Mimi nakukabidhi hivi hivi. Na wewe.
Ushapokea?
Mheshimiwa Koka we.
Asante.
Naomba sasa kwa heshima na taadhima nikabidhi zawadi ya mshindi wa pili ambayo ni shilingi 500,000. Hii hapa.
Vile vile.
Taratibu ni ule ule.
Ule ule.
Katengeneza mwenyewe.
Hiyo.
Bado zimekaa hivi zisimame.
Isimame hivi. Sasa kama ndio hivyo zilete zote basi tuzione.
Hapo hapo hivyo hivyo.
Kama
Ninyi watu wa chama cha mpira Kibaha mliomba ili angalau ziweze kusapoti ligi yetu ya vijana ambayo tumekuwa tumeianzisha na ligi ambayo sasa inaelekea ukingoni. Na kwa taarifa nilizonazo kwamba ligi itaisha tarehe 21 siku ya Jumatano wiki hii kama sijakosea, Bwana Woto.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo kabla sijatoa niwapongeze sana kwa namna ambavyo ligi imekuwa ikiendelea. Tumekuwa tukifuatilia, changamoto hazikosekani, zimekuwepo changamoto kadhaa, na kwa kweli tumekuwa tukipigiwa simu nyingi sisi, nyingi sana, bwana nimetolewa nini? Nikamwambia sisi wadhamini tuheshimiwe kama wadhamini wa ligi, na hilo kwa kweli tulikuwa wakali sana. Kwa nini tulifanya hivi? Ni kwa sababu ni lazima hii mihimili miwili tuitenganishe na ikae sawa. Sisi ni wadhamini wenye dhamana ya mpira ni Kibafa, wanaosimamia mashindano ni kamati ya mashindano ambao wanaangalia kanuni, ligi na taratibu nyingine. Kwa hiyo sisi alikuwa akija kwetu watu tunawaambia rudini kule ambako mnaamini kwamba ndo viongozi, na sisi tunaamini kwamba ndo wanao majibu sahihi ya kuwapatia watu. Tungeingiza sisi interest zetu moja kwa moja, ligi ingekuwa ngumu sana. Na tulifanya hivi makusudi kwa maelekezo ya mheshimiwa mbunge wetu Mheshimiwa Koka kwamba sisi tusimame kama wadhamini ambao tumewaamini watu na watu ambao ni wanaweledi na hizo shughuli na wana uwezo mkubwa wa kufanya hizo shughuli. Kwa hiyo niwapongeze, ligi inaendelea tamati, ziko changamoto lakini na imani kubwa kwamba changamoto hizi zitakuwa zimeisha baada ya muda mfupi na ligi yetu itakuwa na thamani kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, maombi ambayo yalikuja kwenye ofisi ya mbunge ilikuwa ni vifaa vya michezo kwa washiriki pamoja na zawadi. Ninayo furaha kubwa kuambia kwamba Januari 3 mwaka huu tulikabidhi vifaa ambavyo ilikuwa ni mipira 20, lakini pia na jezi seti 16 ambazo zilikuwa zina thamani almost ya shilingi kama milioni 4 ambazo tulikabidhi na vimetumika huko kwa ajili ya michezo ambayo imekuwa ikiendelea. Lakini leo hii ninayo heshima kubwa kukabidhi kwa niaba ya Mheshimiwa Sylvester Koka mbunge wa Kibaha zawadi ambazo zilipangwa na kamati ya mashindano ikisaidiwa na Kibafa, uongozi wa Kibafa, ambayo ilikuja kwenye ofisi yetu, na sisi tukasema tutatoa kwa namna ambavyo nyinyi mmeipanga. Hatukutaka kupunguza na wala hatukutaka kuongeza chochote. Kwa hiyo nimeagizwa na Mheshimiwa mbunge niweze kukabidhi hivyo vitu angalau ligi yetu iweze kuisha salama. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa namna tulivyopewa ile orodha ilionyesha kwamba mshindi wa kwanza atapewa shilingi milioni 1. Michezo oye.
Oye.
Bila shaka niko sawa. Lakini mshindi wa pili shilingi 500,000, niko sawa eh? Na mshindi wa tatu jezi pea 1, si ndio? Basi kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe sasa niweze kukabidhi.
Mimi naomba nichukue nafasi ya pekee kwanza kabisa kumshukuru sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kibaha Mjini Sylvester Francis Koka. Ninayasema haya kwa sababu kumshukuru mtu, sisi kwetu wa Kristo, Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo, kwa maana hayo ni mapenzi ya Kristo Yesu.
Utakuwa mtu wa ajabu sana mtu anapofanya jambo kwako ukashindwa hata kumshukuru. Mimi nichukue nafasi ya pekee, ofisi ya mbunge tunaishukuru sana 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 kwa kazi kubwa na sapoti kubwa walioifanya tangu mashindano haya yameanza mpaka yanakwenda kuhitimisha kesho kutwa. Ndugu zangu wana michezo wenzangu na viongozi wenzangu, mimi nataka niseme jambo moja. Kuna tajiri na kuna mwenye hela. Tajiri huwa anatoa matokeo chanya ya aina hii, ila mwenye hela huwa anajigamba na hela, lakini uwezo wa kutekeleza majukumu hana. Kwa hiyo ni watu wengi wana hela na ni watu wengi wana utajiri, lakini tunatafuta mtu mmoja tu mwenye moyo wa kujitolea. Ndugu zangu, nataka niwaambieni mfano bora wa kuigwa ni Mheshimiwa Sylvester Francis Koka. Amekuwa mfano bora kwa sababu amekuwa bega kwa bega na wanamichezo. Ligi hii nilikuwa naangalia Januari 3, nakumbuka siku anakabidhi na mimi nilikuwepo pale. Vifaa vimegharimu milioni 4. Leo tuna milioni 1,700,000 jumla pamoja na ile ya jezi, pesa ya jezi. Matafsiri yake ni kwamba mpaka kesho kutwa atakuwa tayari ametimiza milioni 5,700,000. Sio kitu cha kawaida. Tunaendelea kumshukuru sana na tunaendelea kumpongeza sana. Lakini kwetu sisi kama Chama cha Mapinduzi tumeona ya kwamba Mheshimiwa Koka ametekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ilani ambayo ina kurasa karibu 300 na mtu mmoja ndani ya Kibaha amekubali kubeba jahazi la soka kuhakikisha kwamba soka linachezwa hapa Kibaha. Ndugu yetu Koka tunampongeza sana. Lakini mimi niseme tu tunaelekea kwenye uchaguzi wa 2025. Sizungumzi 2024, nazungumza 2025. Ndugu yangu katibu wa mbunge, tufikishie salamu hizi. Sisi kama wana michezo, kwa sababu yeye ametukopesha imani sisi, na sisi tunamhakikishia itakapofika 25 fomu atakayokwenda kuchukua tutaichangia sisi wana michezo. Iwe inauzwa milioni 1, iwe inauzwa milioni 2, sisi wana michezo tutachangishana tukachukue fomu hiyo, kuonyesha ni namna gani mtu huyu amekuwa bingwa sana katika mambo ya kijamii. Niseme tu mfikishie salamu hizo. Sisi tuko tayari kuwa naye bega kwa bega kwa sababu ametuonyesha mchango wake ndani ya soka letu la Kibaha. Mwisho niwashukuru sana viongozi wenzangu. Najua mmeacha shughuli nyingi, mmeacha kazi nyingi, lakini tumekuja kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunatimiza lile ambalo tunatakiwa kutimiza.
Kwanza kabisa mimi nitoe shukrani zangu kwa ofisi ya mbunge. Kwa kweli wametoa sapoti kubwa sana. Mimi mwanzoni, mimi ndo mara yangu ya kwanza kufanya kitu. Nilikuwa nadhani ni kazi rahisi. Na nilikuwa nahisi unaweza ukafanya mashindano, pesa ukazipata pale pale, watu ukawapa kila kitu. Lakini ni ngumu sana, ngumu sana. Na tungeamua, kwa sababu sisi tulisambaza barua za udhamini karibia kwa taasisi na watu binafsi zaidi ya, nilisambaza barua zaidi ya 15. Aliye respond ni Mheshimiwa Koka peke yake. Yeye peke yake. Na imagine tumeomba udhamini, tushatangaza mashindano. Sasa imagine na Mheshimiwa Koka angesema naye hawezi. Tungefanya mashindano, lakini leo tungekuwa tunahitimisha fainali kwa kuwapa nini? Tungekuwa automatic. Kwa hiyo mimi niseme kwamba Mheshimiwa Koka kwa kweli tunaishukuru sana ofisi yake, lakini zaidi mimi nimshukuru sana Method Mselewa. Kwa kweli najua mheshimiwa yuko mbali, ana kazi nyingi, amekuwa akitupokea muda wote, mimi nimekuwa na chat naye muda wote, tunaelekezana hapa fanya hivi, hapa kosoa hiki, fanya hiki na hiki. Kwa hiyo mimi nimshukuru sana kwa jitihada zake pia za kutuelekeza, kushirikiana na sisi na mpaka tunakaribia mwisho. Kwa kweli changamoto zilikuwa nyingi, changamoto zilikuwa nyingi nyingi. Acha hizo za kupigiwa simu, kuna na nyingine za physical ambazo sisi kama wasimamizi tunazipata mpaka unasema bwana, mimi kesho hapa sirudi kabisa. Ni nyingi sana. Kule kuna raia watu wamepinda kabisa. Kwa hiyo bwana, mimi nishukuru sana kwa kweli ofisi ya mbunge, mimi sijui niseme nini. Kwa hiyo tunaomba ufikishe salamu zetu kwa kamati ya mashindano Kibafa yenyewe, tunamshukuru sana sana na sana. Tukija tena tunaomba atupokee na sisi tuko naye bega kwa bega. Na mimi nadhani haya mashindano sisi kama sisi kwa kweli tumemtangaza vya kutosha. Hilo tulikiri. Tumemtangaza vya kutosha, vya kutosha sana. Na mpaka tunamaliza mashindano kila Shabiki aliyekuwa anakuja pale anajua kwamba mdhamini mkubwa ni mbunge wa Kibaha mjini, analijua. Na hata zile jezi, maana kuna wakati mwingine walikuwa hawataki kuvaa, tulikuwa tunasisitiza na lazima ijulikane kwamba ni jezi, na bahati nzuri aliandika donated by mbunge wa Kibaha mjini. Kwa hiyo tunashukuru sana ofisi ya mbunge.
Michezo kwa maana ya zawadi, lakini last
Ndio, ndio,
time tulikabidhi vifaa na leo nilikuwa nakabidhi hizi zawadi, na hafla yetu ilikawa inaenda mwishoni, nikaona nikutafute angalau uweze kusalimia wajumbe walioko hapa, angalau uweze kusema nao maneno machache, lakini kimsingi ligi inaendelea na imefika mwisho na itahitimishwa tarehe 21 mwezi huu wa pili, na zawadi ambazo wanazitegemea ni hizi ambazo wewe umewapatia.
ndio, ndio.
Yaani wewe ungewaangusha manake wangefungwa. Kwa hiyo nikukaribishe Mheshimiwa Mbunge, hapa niko na watu zaidi ya 15 ambao ni kamati tendaji ya chama cha mpira Kibaha, pamoja na waandishi wa habari, pamoja na viongozi wa chama. Ninaye mwenyekiti wetu wa vijana hapa, lakini ninaye mwenezi wetu wa mkoa na mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa chama cha mpira wa Kibaha, ndugu yangu David Mlamba. Kwa hiyo nikukaribishe sana Mheshimiwa Mbunge uweze kusalimia. Karibu sana.
Asante sana Method, na kwa kweli na mimi nimefurahi angalau umeweza ukanishirikisha katika hafla hiyo fupi.
Naam.
Ndugu mwenyekiti wa kamati tendaji na viongozi wote wa kamati tendaji na ndugu zangu waandishi wa habari, nichukue nafasi hii kwanza kuipongeza sana kamati tendaji kwa sababu ilifanya kazi kubwa katika kuhakikisha baada ya uchaguzi wanakwenda kutekeleza kile walichoahidi wanamichezo, na wote tunafahamu gharama za kuendesha michezo sio kidogo na wala sio rahisi, lakini vile vile ni watu wachache sana ambao tayari wana mwamko mkubwa wa kusaidia michezo hasa katika hizi ngazi za huku. Tunasubiria tu mpaka tufike ngazi za juu za kina Yanga na Simba, lakini tunasahau ni lazima Yanga na Simba waanzie huku chini, na ndio madhumuni ya shirikisho la mpira duniani na hasa katika nchi zetu na maeneo yetu kwamba mipira ianzie huku chini, kwa sababu ndio chimbuko la kulea wachezaji vijana na kutengeneza watu wenye vipaji kwa ajili ya kufikia katika hizo klabu kubwa ambazo leo dunia nzima inazishabikia, na kwamba mpira ni mojawapo ya uchumi mkubwa sana katika dunia ya leo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza kwamba hamkupoteza muda, mmetendea haki nafasi zenu ambazo si muda mrefu ambazo mligombea na mkawa mmepewa. Lakini nijivunie kwamba na mimi nimekuwa ni sehemu ya hayo mafanikio. Ingeweza mkatafuta pesa mkapata mahali pengine popote na kadhalika, lakini mimi swala si kwamba tu nimetoa pesa. Mimi kinachonifurahisha sasa hivi hata nikiwa safarini huko nje ya nchi kwa sababu mbalimbali zikiwa ni pamoja za kitibabu, lakini ninachojivunia mimi si nimetoa pesa, ninachojivunia ni kwamba nimekuwa ni sehemu ya kufanikisha lengo na madhumuni ya nafasi zenu ambazo mliziomba na mmeweza kuzitendea kinachostahili, na hivi punde mnakwenda kwenye fainali na watakao washindi watapata. Hilo ndio jambo kubwa. Kwa hiyo mimi nafikiri tupongezane wote, tuombeane Mungu, tuendelee kuwa na afya njema. Huu ni mwanzo, tuna safari ndefu. Bahati nzuri nimemsikia ndugu yetu mwenezi wa mkoa maneno yake aliyoyazungumza. Basi inshallah tuombe Mungu ayawekee mkono na afya njema, wote tufike huko. Lakini jambo kubwa ni la kujivunia ni ushirikishwaji ambao tumekuwa tunashirikishana. Na mimi nataka niwathibitishie katika nafasi yangu na kadri nitakavyoweza, tutaendelea kushirikiana kuhakikisha lengo na madhumuni ya kuendeleza michezo katika Katika wilaya yetu, katika mkoa wetu, basi unaendelea kushika kasi na mnaleta mapinduzi tofauti na viongozi waliopita, kwa maana ya kuonyesha uwezo wenu ni tofauti na wao. Mimi kwa bega bega na nyie, na tuombeane Mungu ili aendelee kutupa afya na shughuli njema ili tuweze kukamilisha malengo haya. Niwashukuru na waandishi wa habari, ni imani yangu kwamba jambo hili litawafikia wapenzi wote wa michezo, si tu Kibaha na Pwani, lakini hata Tanzania nzima na nje ya Tanzania, kwa sababu ni jambo jema linalokwenda kujenga misingi ya michezo katika nchi yetu na nje ya nchi yetu. Kwa hiyo mimi niwatakie kila la heri na niwathibitishie kwamba tuko pamoja, na Mungu akipenda siku si nyingi tutarejea, tutaungana katika kuendelea kujenga Kibaha yetu na taifa letu kisiasa, kiuchumi, kimichezo, yote ni yetu na Mungu atubariki.
Asante sana. Basi tunakushukuru Mheshimiwa Mbunge. Kwa niaba ya wajumbe hapa Mheshimiwa, kwa niaba ya wajumbe Mheshimiwa Mbunge, nimekuteulia mdada mmoja ambaye ni kamati ya michezo ya wanawake.
Ndio.
Mwenyekiti.
Mjumbe wa kamati ya soka la wanawake Kibafa, pia na afisa usalama wa chama cha mpira mkoa wa Pwani. Kwa niaba ya wenzangu tunasema asante sana, hatuna mengi ya kusema ila huo moyo uliokuwa nao tunaomba uendelee na moyo huo huo, kwa sababu ukiangalia ni sehemu nyingi ambazo tulipeleka barua kwenda kuomba, lakini ni wewe tu ambaye umekuwa na moyo wa kipekee wa michezo. Mimi nikuombea afya njema, nikuombee kila kitu chako kiende sawa, na tunakuahidi 2025 lazima kwa kishindo. Sisi tunasema asante sana.
Mheshimiwa, tunakushukuru sana na tunakutakia kila la heri.
Sisi kama jumuiya moja ya vijana Chama cha Mapinduzi tunafarijika kuona mnaendelea kushirikiana kati yenu na ofisi ya mbunge, kwa sababu mheshimiwa mbunge ni mtu ambaye mara kadhaa amekuwa akitusupport katika maeneo mengi. Tuendelee kuwa na imani na mbunge wetu, tuendelee kushikamana, tuendelee kuwa na imani na serikali ya Chama cha Mapinduzi katika yale yote ambayo mnaamini yanawezekana kupitia vijana, hasa katika upande wa michezo. Nami ofisi yangu iko tayari kushirikiana na ninyi. Hata katika hili ambalo mlianzisha, mheshimiwa mbunge kupitia ofisi yake tumeshirikiana vyema kuanzia hatua ya mwanzo mpaka leo hii tunafika fainali. Yote kwa yote ni ushirikiano mkubwa kati ya ofisi ya jumuiya ya vijana, ofisi ya mbunge na ofisi yenu. Mimi kwangu zaidi naomba tuendelee kushikamana, tuendelee kuwa wamoja, tuendelee kupendana. Imani kubwa zaidi kwa mbunge wetu wa jimbo la Kibaha Mjini. Hii si kwa mara ya kwanza anayafanya haya, toka hapo Kibafa ipo michezo anaifanya Koka Cup na kadhalika, lakini ni ushirikiano mkubwa ambao nyinyi mlikuwa mmeonyesha.
Haya.
Naomba zaidi na zaidi na zaidi tuendelee kuwa na imani na mbunge wetu wa jimbo la Kibaha Mjini kwa ushirikiano ambao anaonyesha. Mara kadhaa nimezungumza naye na anaonyesha utayari mkubwa kusapoti michezo. Hivi tunavyozungumza, hata chama Wapiki nao pia wameleta faili yao pale ofisini. Wanatamani kuona ligi ambayo itashirikisha vyama vyao kwenye kata zao. Chama Wapiki Maili Moja, chama Wapiki Tangini, lengo kuona mpira unachezwa katika wilaya ya Kibaha. Haya ni matamanio ambayo kila kijana anatamani kuona michezo ikiendelea katika wilaya ya Kibaha. Nami niseme lolote ambalo litakuja kwangu kupitia michezo, nitashirikiana ninyi kwenye michezo yenu. Mimi jumuiya ya vijana kazi yangu ni kutengeneza, lakini dhamana kusimamia michezo iko chini ya Kibafa. Nitashirikiana ninyi bega kwa bega mpaka hatua ya mwisho. Kidumu Chama cha Mapinduzi!